Let Reuben live and not die, and let his men be not few. Deuteronomy 33 verse 6. Reuben na aishi na wala asife, na watu wake wala wasiwe wachache. Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6. Unakumbuka kwamba kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mzee Yakobo aliwaita watoto wake wote na kuwabarikia, lakini bahati mbaya Reuben alipata laana. Baba yake alisema, wewe ni mtoto wa kwanza, una nguvu na ukuu kuliko watoto wengine, lakini ukuu wako usiwe pamoja nawe, kwa sababu umekipanda kitanda cha baba yako. Anasema wewe ni unstable like water, umevuka mipaka na ukakipanda kitanda cha baba yako. Lakini katika kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu Torati, tunaona Musa anambariki tena Reuben. Nini kilitokea? Usichokijua ni kwamba kuna wakati Reuben na uzao wake walijisubmit kwa mtumishi wa Mungu aliyeitwa Musa, wote wakakaa chini yake na wakatamka maneno ambayo yalifanya baraka hii iwe facilitated. Walisema, sisi tutakuwa chini yako, chochote utakachosema tutakifuata, na lolote ambalo utatuambia tutende, sisi tutatenda. Hiyo inaenda kwa muda mrefu sana, na kwa hiyo submission, Musa leo yule Reuben ambaye alikuwa amelaaniwa leo anambariki. Mtumishi wa Mungu, hapo ulipo, haijalishi mwanzo maisha yako yalikuwaje, your past ilikuwaje, hiyo haijalishi, lakini kinachojalisha ni kwamba sasa hivi unaweza kufanya nini ili kubadilisha kila kitu kinachotokea kwenye maisha yako. Reuben yule yule aliyelaaniwa leo anabarikiwa. Wewe ambaye watu walikutamkia mambo mabaya, umeshafanya vitu vingi ambavyo kwa namna fulani unaonekana kama saizi hauna sifa za kupokea baraka, unaweza ukakaa chini ya mkono wa Mungu, chini ya mkono wa mtumishi wa Mungu, alafu ukatamkiwa baraka na baraka hiyo ikafanya kazi kwenye maisha yako. So uamuzi ni wa kwako, lakini mambo ya nyuma yasikukwamishe future yako iliyo njema. Mimi naitwa Robin Mwenda. Mpaka wakati mwingine, shalom.